Ndugu mpenzi na mtazamaji wa JUKOKI TV, nakushukuru sana kwa wakati huu ambapo umeona vyema uweze kuungana pamoja nami katika kipindi hiki cha leo. Siku njema ya leo tunapoanza kipindi chetu, tumwalike Mungu aweze kuwa pamoja nasi katika maombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme unaishi juu mbinguni, tunaomba kutuongoza mwanzo hadi mwisho tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Siku njema hii ya leo tunaenda kujifunza somo ambalo ni mwendelezo wa somo ambalo tumelianza. Ukikumbuka tumekuwa na somo ambalo linasema sayansi ya wokovu, na siku ile tumejifunza sayansi ya wokovu sehemu ya kwanza ambayo inahusika sayansi ya wokovu sehemu ya kwanza ambayo inajihusisha sana na kuhesabiwa haki kwa imani, ambapo tuliangalia vipengele vya msingi viwili ambavyo tuliviona kwamba mdhambi anavipitia ili aweze kuhesabiwa haki. Na tuliangalia ungamo na toba. Tuliangalia ungamo na toba ambavyo mdhambi anapofanya kwa roho nyeupe kabisa akiongozwa na Roho Mtakatifu anahesabiwa haki. Na hiyo haki ambayo kwayo anahesabiwa ni haki yake ya kwenda mbinguni mara baada ya kuungama dhambi yake na kuitubu. Tayari anaasiliwa katika familia ya Mungu, anakuwa mrithi katika familia ya Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Warumi ile sura ya 8 fungu la 15 hadi fungu la 17. Utasoma hapo utaangalia. Lakini pia anapata uhakika wa wokovu, anapata uhakika wa kuokolewa. Hata wakati huo huo Yesu akija yuko tayari kuokolewa. Unasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza lile fungu la 7. Ni mrithi katika ufalme wa Mungu, na wanaorithi katika ufalme wa Mungu ni wana. Kwa hiyo kama ni binti anakuwa ni binti wa Mungu. Kwa hiyo wadhambi waliotubu na kusamehewa dhambi zao wanaitwa wana na binti za Mungu. Kwa hiyo wanakuwa katika familia ya Mungu. Katika siku njema ya leo, katika sayansi ya wokovu sehemu ya pili, tutaangalia habari za utakaso, yani sanctification, kama ambavyo tuliangalia. Sasa tunaweza tukajiuliza jambo la msingi ya kwamba nini maana ya sanctification? Nini maana ya sanctification au nini maana ya utakaso? Maana halisi ya utakaso, maana ambayo haina complications, haina ugumu wowote ule, ni kufanya kitu kiwe kisafi au kukisafisha kitu. Ndiyo maana ya kutakasa au kukitenga kitu kwa ajili ya matumizi fulani. Waingereza wanasema consecration au kutakasa, kufanya kitu kiwe safi, kufanya kitu kiwe kisafi kama kilivyokuwa kabla hakijachafuka. Nguo yoyote ile kabla haijawekewa rangi yoyote ile inakuwa nyeupe, kutoka katika zao fulani, au ni zao la pamba au zao fulani ambalo ni jeupe. Kwa hiyo linavyofanywa kuwa, linavyotengenezeka kabla halijawekewa rangi yoyote linakuwa jeupe. Kwa hiyo kukifanya kitu kiwe kama kilivyokuwa kabla ya rangi fulani kuingia, kinakuwa kisafi cheupe, holy. Sasa tunaporudi katika Biblia, neno linalotumika likimaanisha utakaso, sanctify. Neno linalotumika ni neno la Kigiriki ambalo neno hilo ni agiaso. Agiaso linamaanisha to make holy, to make holy, to treat as holy, to sanctify, hallow, allow, to purify, to make something purity, to consecrate. Kwa hiyo neno sanctification au sanctify linamaanisha to make holy, kufanya kitu kiwe kitakatifu. Kwa hiyo sanctification au utakaso ni kufanya kitu kiwe kisafi, kufanya kutakasa au kusafisha, kufanya kitu kiwe kisafi, kufanya kitu kiwe kitakatifu. Ndiyo maana halisi ya nini? Ndiyo maana ya halisi ya safisha au takasa au utakaso.
Kumbuka mtazamaji na msikilizaji wa JUKOKI TV, tunazungumzia hatua ya pili, hatua ya pili ambayo hiyo hatua ya pili inazungumzia swala la utakaso. Baada ya kuangalia hatua ya kwanza inayozungumzia kuhesabiwa haki kwa imani, hatua ya pili au mchakato wa pili tunaouzungumzia ni utakaso, kufanya kitu kuwa kitakatifu, kufanya kitu kiwe kisafi, ndicho tunachozungumzia hapa. Katika swala la utakaso, mdhambi anatakaswa na kufanya kuwa kiumbe kizuri, kiumbe kipya. Ni swala ambalo linahusiana na tabia ya mtu, kufanya tabia ya mtu ile tabia mbaya, tabia chafu isiyotamanika, awe na tabia safi, kumtenga mdhambi kutoka katika tabia chafu awe na tabia safi. Sasa huo mchakato sasa ndio tunaoita utakaso, sanctification, kufanya mtu awe kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, ninakukumbusha kitu fulani. Tulizungumza ya kwamba kuhesabiwa haki kunamfanya mdhambi ambaye amesamehewa dhambi zake aweze kuwa na haki yake ya kwenda mbinguni. Kwa sababu ya kusamehewa dhambi yake, anapewa haki ya kuishi wapi? Ya kuishi mbinguni. Anaasiliwa katika familia ya Mungu, anakuwa mrithi wa wokovu kwa mujibu wa maandiko matakatifu katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza fungu la 7 na katika kitabu cha Warumi ile sura ya 8 fungu la 15 hadi fungu la 17. Kwa hiyo tunaangalia ya kwamba baada sasa ya kuhakikishiwa wokovu mdhambi, baada ya kuasiliwa katika familia ya Mungu, baada ya kusamehewa dhambi na kuwa na haki yake ya kwenda mbinguni, kinachofuata katika hatua ya pili hii ya utakaso, huyu mdhambi anazoezwa, anapewa uzoefu mpya wa kuishi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali la msingi la kujiuliza ni hili. Swali la msingi la kujiuliza ni hili: mdhambi anatakaswaje? Anafanywaje kuwa safi? Kwamba anatakaswa, anafanywa kuwa safi, anafanywa kuwa mtakatifu. Je, anafanywaje mtakatifu? Hilo ni swali la kujiuliza. Soma nami katika kitabu cha Yohana, ile sura ya 17 fungu la 17. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema ya kwamba na uwatakase kwa ile kweli, kwa maana neno lako ndiyo kweli. Sasa anasema ya kwamba na uwatakase kwa ile kweli, kwa maana neno lako ndilo kweli. Sasa ujiulize swali ya kwamba anawatakasaje? Kwamba kumbe neno la Mungu lina 100% la kumtakasa na kumfanya huyu aliyesamehewa na kumzoeza, kumfanya awe na experience, awe na uzoefu wa kuishi hapa duniani kama vile atakavyoishi mbinguni. Ndio mchakato wa wokovu, sehemu ya pili ambayo inahusikana na utakaso. Inamfanya huyu mdhambi aliyesamehewa awe na uzoefu mpya wa kuishi hapa duniani kama atakavyoishi mbinguni. Sasa anaishi na anatakaswaje na anafanywaje kuwa kiumbe kipya? Neno la Mungu linasema, unaposoma katika amri ya Mungu, neno la Mungu linasema katika amri za Mungu, anasema usiibe, anasema usizini, anasema usiseme uongo, usiabudu miungu mingine, usitengeneze sanamu na kuzitumikia, au usifanye. Yani neno la Mungu lina vitu fulani ambavyo linamsihi mwenye dhambi aweze kuazimu ndani ya moyo wake, kukubali kabisa kutoka ndani ya moyo wake, aazimu kutoka ndani ya moyo wake kutokuiba, kutokufanya jambo fulani ambalo ni chukizo mbele za Mungu. Hivyo basi neno la Mungu linasema usifanye jambo fulani, maana kwa kufanya jambo fulani unamkosea Mwenyezi Mungu. Ni nani asiyejua ya kwamba kuiba ni tabia mbaya? Ni nani asiyejua kusema kuzini ya kwamba ni tabia mbaya? Kwa hiyo tabia zetu sasa, huu utakaso unashughulika na tabia, unashughulika na maadili ya mtu. Unaposoma neno la Mungu linakuambia usiibe, usizini, usiibe, usizini, kwa sababu mbinguni hakuna kuzini. Kwa hiyo huyu mdhambi aliyezoea kuiba, huyu mdhambi aliyezoea kuzini, huyu mdhambi aliyezoea kufanya tendo fulani ambalo ni ovu, anaambiwa rasmi sasa, neno la Mungu linamwambia ya kwamba sikia, kuzini kuko hapa duniani, lakini mbinguni hakutakuwepo kuzini. Kuiba kuko hapa duniani, mbinguni hakutakuwepo kuiba. Hivyo anafanya huyu mdhambi aweze kukubaliana, aweze kufikiria ndani ya moyo wake kwamba hataiba, ya kwamba hatazini, kwa sababu mbinguni hakutakuwepo kufanya nini? Kuzini. Kwa hiyo anazoezwa, anazoezwa, anapewa uzoefu wa kuishi maisha mapya akiwa hapa duniani, maisha mazuri, maisha matakatifu, kama ambavyo ataishi wapi? Ataishi huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema na uwatakase kwa ile kweli, kwa maana neno lako ndilo kweli, anamaanisha ya kwamba kupitia neno la Mungu tunakumbushwa, kupitia neno la Mungu tunatakaswa, kupitia neno la Mungu tunazoezwa, tunapewa uzoefu mpya wa kuishi wapi? Mbinguni, tukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaangalia ya kwamba ili swala la utakaso, ili swala la kuzoezwa, ili swala la kupewa uzoefu wa kuishi hapa duniani kama tutakavyoishi mbinguni, ni uzoefu ambao ni endelevu, ni swala endelevu, ni shule ya Roho Mtakatifu ambayo kupitia hiyo Roho Mtakatifu anamzoesha, anamzoeza, anamzoesha, anampa uzoefu mpya wa kuishi hapa duniani kama atakavyoishi wapi? Atakavyoishi huko mbinguni. Sikia. Kwa hiyo ndivyo linavyokwenda. Hii ni process endelevu. Huu ni mchakato endelevu, sio mchakato wa siku moja. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza fungu la 18, nayo neno la Mungu linasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa kama sufu. Unaangalia neno la Mungu linavyosema ya kwamba mdhambi anasemezana, ananong'onezwa na Roho wa Mungu, anamwambia mmoja, ili unalolifanya sio zuri, ni chafu, ni dhambi, ni ovu, ni jamu, ni tabia mbaya, haikubaliki mbinguni. Je, unataka uende mbinguni? Ndio, nataka niende mbinguni. Komunda, unataka uende mbinguni? Ndio, nataka niende mbinguni. Dhambi ya uzinzi sio nzuri. Dhambi ya wizi sio nzuri. Unakubaliana na mimi? Roho Mtakatifu ananena, anazungumza ndani ya moyo wa mdhambi, anamwambia, je, kuiba sio vizuri? Hapa umeiba, je, unataka kwenda mbinguni? Mdhambi anasema ndio, nataka kwenda mbinguni. Kuiba sio vizuri. Anaanza kuzoezwa, anaanza kuzoezwa, anazoeshwa kuishi maisha ya kutokuiba, maana mbinguni huko anakokwenda hakuna kuiba. Maana huko mbinguni anakokwenda hakuna kutamani, hacha tamaa. Huko mbinguni unakokwenda hakuna wizi, hacha wizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukahaba hautakuwepo, mauaji, kuua hakutakuwepo mbinguni, maana mbinguni ni mahali patakatifu. Kwa hiyo anafanywa mtakatifu, maana anaenda kuishi mbinguni, mahali ambapo wanapoishi huko ni viumbe vitakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika hatua hii ya utakaso, Mungu anatubadilisha tabia zetu. Tabia zetu chafu zinabadilishwa na anatufanya kuwa viumbe vipya, anatubadilisha, na ni badiliko la kila siku, ni badiliko la kila siku. Unaposoma katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3 fungu la 12, neno la Mungu linatuambia ya kwamba sio kwamba nimekwisha kufika, bali kila siku nakaza mwendo ili nifikie thawabu. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema ya kwamba sio kwamba nimekwisha kufika, bali kila siku nakaza mwendo. Kwa hiyo mdhambi kila siku anakaza mwendo, anatoa dhambi moja badala ya nyingine, maana neno la Mungu linamkumbusha. Unapolisoma neno la Mungu linakwambia weka hili pembeni, maana hili ni dhambi, hili ni chukizo mbele za Mungu. Weka hili pembeni, maana hili ni chukizo mbele za Mungu. Weka hili pembeni, maana hili ni chukizo mbele za Mungu. Unakaza mwendo, unaifia nafsi, unabadilishwa kitabia kila siku, na kinachofanyika hapo ni utakaso. Unatakaswa, unatakaswa, unafanywa upya kila siku, unafanywa kiumbe kipya kila siku, unatengenezeka, tabia yako inabadilishwa. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 fungu la 16 pia tunaona neno la Mungu linavyozungumza. Hebu soma pamoja nami katika kitabu cha Wafilipi, katika kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 4 lile fungu la 16, neno la Mungu linasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukamwona mtu kwa nje anadhoofika, kwa nje haonekani vizuri, lakini utu wake wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Huu utu wa ndani unaozungumziwa hapa ni tabia. Tabia yangu, tabia yako, ndugu mpenzi na msikilizaji wa JUKOKI TV, unabadilishwa tabia. Tabia yako inabadilishwa kila siku, kila saa na kila dakika. Tunabadilishwa, tunabadilishwa, tunafanywa upya, tunatakaswa kila siku. Kwa hiyo swala la utakaso ni swala endelevu, ni continuous, ni swala ni mchakato endelevu. Leo utaonekana umekuwa umetakaswa, unasema aise, ninajisikia Mungu ni mwema, amenisafisha, amenisamehe dhambi. Lakini kwa kila siku unavyokwenda unajikuta unaanguka katika dhambi fulani. Mungu tafadhali nisamehe. Mungu anakusamehe, anakutakasa, anakufanya kuwa kiumbe kipya. Kila siku unaifia nafsi, anaibadilisha tabia, anakuzoeza kuwa mpole, anakuzoeza kuwa mnyenyekevu, unazoezwa kuwa mtu fulani kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, kwa hiyo tunafanywa upya kila siku, kila siku tunafanywa upya. Tunatengwa kabisa na tabia chafu za dunia, tunatakaswa kila siku. Mdhambi anapokubali kafara ya Kristo, anapomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndipo anapoingia katika prosesi ile ya kwanza, anafanywa kuwa kiumbe kipya. Ile prosesi ya kwanza inapofanyika, anahesabiwa haki, na hii prosesi ya pili sasa anatakaswa, anafanywa kuwa raia wa mbinguni akiwa hapa duniani, anafanywa kuwa raia wa mbinguni akiwa hapa duniani. Jamani, mambo ni mazuri kiasi gani ya kwamba tabia yangu inabadilishwa na kufanywa kuzoeshwa maisha ya hapa duniani kama vile nitakavyoishi mbinguni. Hii ni shule ya Roho Mtakatifu. Sikia, na hili sio swala la lelemama, na sio swala la dakika moja, sio swala la dakika moja. Hebu jiulize swali, kama ulishawahi kuona nguo fulani ambayo ni ngumu, halafu ni nguo chafu ambayo imechafuka. Angalia kwa mfano ni jeans, tuzungumzie jeans ilikuwa nyeupe kabisa kama theluji, ni nyeupe kabisa, kama sufu au pamba inavyokuwa inatoka katika kuvunwa inavyokuwa nyeupe. Hebu angalia kama ni jeans iko hivyo alafu ikachafuka. Kumbuka ni mdhambi ametenda dhambi. Yaani ni mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, sasa ameanguka dhambini na ametenda dhambi. Kabla hajaanguka dhambini sasa alikuwa vizuri. Sasa tuseme kwamba afadhali alikuwa mweupe kama theluji, au alikuwa mweupe kama sufu, na ni mgumu mgumu hivyo hivyo kama jinsi. Ameanguka dhambini, amekuwa hiyo sasa dhambi tuifananishe na rangi. Rangi nyeusi imeingia kwenye hiyo, Kijivu kimeingia humo, Mavumbi yameingia humo, buluu imeingia humo. Kwa lugha nyingine, ukianza kuiangalia ile jinsi ambavyo imechafuka sasa, ule muonekano wake wa kwanza umefanya nini? Umeondoka. Sasa wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji, umepewa hiyo kazi sasa kwamba wewe ndio utakayoifua hiyo jinsi. Ili uweze kuifua hiyo jinsi, lazima vitu vya msingi vya kuwepo ni kama ifuatavyo. Lazima maji ya kutosha yawepo, yaani maji, the plenty of water, maji ya kutosha. Lazima iwepo sabuni, iwepo sabuni ya kama ya kipande, lakini pia iwepo sabuni ya unga. Lakini pia lazima uvae mabuti, uvae magloves kwenye mikono yako, kwenye miguu uvae mabuti ya kutosha, uvae mabuti kabisa, alafu ubebe ile jeans uende nayo kwenye mahali ambapo pana maji. Saa zingine maji ya kwenye beseni au maji ya kwenye chombo hayatoshi, lazima uende mtoni ambapo kuna maji ya kutosha. Lakini pia uende mahali ambapo kuna nini? Ambapo kuna jiwe. Uanze ukae kwanza, uishike vizuri na magloves, umejipanga kabisa. Hata saa zingine uwe kifua wazi, uishike sasa ile jeans, usogee karibu na maji, usogee karibu na maji, alafu uishike ile jeans sasa na uiweke karibu na jiwe, uanze kuipiga kwenye jiwe. Unapiga, unapiga, unaweza ukapiga siku ya kwanza, ukapiga siku ya ukapiga kabisa, saa la kwanza likapita, saa la pili, masaa saa moja, masaa mawili yanapita, masaa matatu, unaweza ukafua ukashangaa mikono inafanya nini? Mikono inauma. Lakini katika kupambana kwako huko kote ulivyopambana, unajikuta umeondoa rangi nyeusi. Unakuta umeondoa rangi nyeusi, lakini wakati huo misuli imeanza kuuma. Kwa hiyo unakuja tena siku nyingine, unaenda unarudi, unaenda unajipanga tena, unarudi, unapiga, unapiga. Yaani unaweza ukapiga, unafua nguo, unapogeuka kuangalia ile nguo ambayo umeifua, unashangaa maji yote ya mto yote yamebadilika mpaka yamebadilika rangi. Kwa hiyo swala, ninasema hayo yote, ninatoa mfano wa mdhambi kama nguo iliyochafuka, iliyochafuka sana. Sasa unakuta mtu ni mzinzi, unakuta mtu ni mwizi, unakuta mtu ni mgomvi, unakuta mtu ni msingiziaji, unakuta mtu ni msengenyaji. Ana dhambi nyingi, ana dhambi nyingi mpaka zingine hazijui. Sasa katika swala la utakaso, kumfanya huyu aweze kutakasika, azoezwe kuishi mbinguni, apate uzoefu wa kuishi mbinguni, sio swala dogo. Kwa hiyo ukishayafahamu hayo, utajua namna ya kumlea mdhambi. Sio swala dogo, ni swala la kidogo kidogo kwa uhakika. Wengi wetu tunapenda mtu tunapomhubiri aje ndani ya kanisa, tunapomhubiri mtu aache dhambi moja kwa moja. Lazima Roho wa Mungu aingie ndani mwake, aanze kumshawishi, Aanze kulisoma neno, aanze kusikiliza, aanze kueleweka, aanze kunyenyekea, aanze kuwa mpole na mtiifu mpaka anyenyekee, afae kwenda mbinguni. Na ndio maana neno la Mungu linatumia hata lugha ya picha ya kwamba mtu mpaka apenye katika tundu la sindano sio kazi ndogo. Kwa hiyo tunatakaswa kila siku, tunatakaswa kila siku, tunatakaswa kila siku, tunazoezwa namna ya kuishi hapa duniani ili tuweze kuishi wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ndivyo linavyotuambia anaposema, na uwatakaze kwa ile kweli, kwa maana neno lako ndilo kweli. Ndicho kitu anachokimaanisha. Ni process endelevu, ni mchakato endelevu, ni continuous process. Sio swala la siku moja mpaka unazoezwa kuishi mbinguni. Na kama litakuwa swala la siku moja, bado ujue ya kwamba Roho wa Mungu anafanya kazi kubwa ya kumbadilisha mdhambi. Na ndio maana Yesu alikaa pamoja na wanafunzi 12. Katika hao wanafunzi 12 anakaa nao miaka 3.5. Anakaa na wanafunzi wake miaka 3.5. Lakini kati ya hao wanafunzi wake aliokaa nao miaka 3.5, hakuna hata mmoja aliyemuelewa. Na anawaambia ya kwamba inanibidi mimi niondoke aje msaidizi. Lakini wakati Yesu anakufa pale msalabani, anafufuka, anakuta wanafunzi wote wametawanyika. Alikuwa swala dogo. Halikuwa swala dogo. Amekaa na wanafunzi, amekaa nao miaka 3.5, lakini kati ya hao wanafunzi aliokaa nao miaka 3.5 hawajamuelewa, hawajafanya chochote, Hawajamuelewa. Wanawaza vyeo, wanawaza nini, mpaka unaweza kuangalia. Haikuwa kazi ndogo, mpaka wazoezwe, mpaka wazoezwe, wazoezwe kuishi mbinguni sio swala dogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa zingine tunasema, tunajihesabia haki ya kwamba mimi ni mtakatifu, mimi ni mtakatifu, mimi ni mtakatifu. Hebu nikuulize swali mpenzi na msikilizaji wa JUKOKI TV. Kati ya mtu anayefua nguo, wewe unayefua nguo, wewe unayefua nguo, ni nani ambaye anatakiwa kusema ya kwamba ametakata? Yule anayefuliwa au yule anayefua? Wewe unayekuwa unafua nguo kwenye beseni la maji, unafua nguo, unafua nguo, je, ile nguo inaweza ikakwambia wewe ya kwamba nimetakasika, nimekuwa msafi? Kweli haiwezekani. Lakini yule anayefua ile nguo, anayeifua ile nguo ndiye anayeweza kusema ya kwamba kweli hii nguo imefanya nini? Imetakasika, imekuwa safi, inafaa ikaanikwe, maana imetakasika. Vivyo hivyo kwako wewe msikilizaji, kwangu mimi ninayetakaswa na Roho wa Mungu, ninayetakaswa na Mungu na kufanywa kuwa mweupe, siwezi nikajitapa nikasema nimetakasika. Lazima kauli itoke kwa Mwenyezi Mungu ambaye ananitakasa mimi, ambaye anakutakasa wewe, aseme umetakasika. Kwa hiyo nikiyafahamu hayo, sitajihesabia haki ya kwamba mimi ni msafi, mimi ni mtakatifu. Sitaanza kuwasema watu hao ni waovu au Unaposema hivyo, jiangalie, bado tunatakasika. Tunapokuwa ndani ya kanisa ni kama hospitali, ni kama hospitali mahali ambapo sote tunaenda kutibiwa. Anayetakiwa aseme ya kwamba huyu mgonjwa amepona ni daktari, na daktari, the great physician is Jesus Christ. Mtabibu mkuu, daktari mkuu ni Yesu mwenyewe, ndiye atakayesema Komunda umepona kwa dhambi ya fulani. Ndiye atakayesema ndugu mtazamaji, kwa jina lako umepona kwa dhambi fulani, umetakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mpenzi na mtazamaji wa JUKOKI TV, Mungu akubariki sana unavyotafakari neno hili. Litafakari kwa kina.
Jua ya kwamba Mungu anakuwazia mema, anatamani uweze kumpa maisha yako, aweze kukutakasa na kukufanya uwe kiumbe kipya, akuzoeshe kuishi mbinguni ili uishi maisha masafi matakatifu ya kumsifu na kumuinua yeye kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ndugu mpenzi na mtazamaji, hii ni sayansi ya wokovu sehemu ya pili. Karibu tena katika sayansi ya wokovu sehemu ya tatu. Lakini pia nakukumbusha ya kwamba unapo subscribe, unapo like, unapo comment katika channel yetu ya JUKOKI TV, ndipo ambapo unapata notifications za vipindi vyote ambavyo vitakuwa vinaendelea katika sayansi ya wokovu na vipindi kemkem ambavyo utavipata kupitia JUKOKI TV. Kumbuka JUKOKI TV ni kituo bora ambacho kinatia watumishi wa Mungu matumaini ya kusonga mbele katika safari ya matumaini. Kinatia watu moyo katika kusonga mbele katika safari ya matumaini. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mfalme aliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa somo ambalo tumejifunza. Endelea kutubariki na kututia nguvu, kutupatia uzoefu wa kuishi huko mbinguni mahali ambapo ni patakatifu, na tufanye kuwa vyombo vitakatifu, maana wewe Mungu ni mtakatifu. Ndivyo tunavyoomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.